Sina uwezo wa kusema kingine, mimi nimetumwa tu mahudhurio yenu yaweke sawa pasta, la sivyo wamesema watakufanyaje, watakuua. Sasa afu ili kanisa ulipanue kwa kiwango fulani. Wakasema sawa, nimekuelewa Malikia. Nikatoka nikaja kanisa la Freemason kabisa, watu wanapojiunga hadi wasanii wanapoenda. Wasanii baadhi wamo hadi marais wetu wamo humo, marais wetu wamo, lakini siwezi kuwataja kwa sababu ni watu wakubwa kwenye nchi.
Wanani?
Nikaenda aliko Bwiru, kanisa hilo na lenyewe liko polini. Ila siku ya Jumapili watu kama kawaida wanahudhuria kanisani. Ila kwa watu wasiolijua, ukienda pale uko Freemason, wengi sana wanasaligi matajiri. Nikachukua hatua nikaenda na yule mdada. Baadaye nikamtaka yule jini yule anasaidiaga kwa mambo mengi aje. Nikamwambia sasa dada, na shida mara moja, namtaka mtu fulani. Ah, huyo. Nikaenda akanionyesha sehemu ya kuweka kidole hadi aje. Nikaenda nikaweka sahi yangu. Muda kidogo nikamwona akaja. Akaniambia dada, una shida gani? Nikamwambia mimi natamani nikazunguke huku na huku. Hapana, uruhusiwi mpaka ungemwomba ruhusa Malikia. Sema kwanza, nikamwambia sawa, nitamuomba ruhusa ila nikitoka huko. Haya, akaniambia sawa. Nikachukua hatua, nikauliza na wao mahudhurio yao, nikachukua watu ni wangapi wamewaunganisha katika ulimwengu wa roho na kimwili. Nikakuta hilo kanisa ni wengi sana. Nikachukua idadi yao. Sikujali, nikasema labda nipite huku napoishi. Nikasema leo sipiti huko. Moja kwa moja hadi kwenye anga nikaenda. Anga la pili. Malikia huku sijui ni kanisa fulani walikuwa wakiomba. Malikia akafula, ni kafula ni macho yamekuwa mekundu, yani lile vazi lake lile sinatanda kote. Kwa ile vazi kitanda, kwa maana niambie, yani hakuna ombi linalopita pale. Kama una imani ombi linachuja. Utaomba kwa muda mrefu. Ile Malikia kamkuta ni moja kwa moja direct nilikuwa nafikia anga la pili. Kamkuta Malikia kafula ni hana hamu. Nikamsalimia mama. Akasema sijui nini nini. Hapana, nimesema rudi kwanza. Malikia mbona ana force hivi? Yule jini niko nao akaniambia hujui. Kuna sehemu wanaomba Malikia sasa huko amemgusa. Nikamwambia ehe. Nikafanya tu hivyo, nikarudi. Nikarudi kule nipoto kwenye sikurudi huku nchi Tanzania tena. Nikaenda ninapokaaga siku zote, nikafika nikakaa. Nikawamwambia yule mdada nilikuwa nawamwachiaga watoto, nikamwambia hawa watoto leo wamekunywa uji. Sema ndio. Nimewafulia nguo, ndio. Kila nilichokuwa nikimjibu ananiambia ndio. Akasema haya, nenda ukakae. Ni mtu na yeye alichukuliwa huku duniani akaletwa kwa kufanya kazi. Nikachukua vitu kadhaa, akasema hivi. Nikarudi, Malikia alikuwa bado hajakaa, vazi lake limeungua. Ilivyokuwa limeungua, yuko kula analitengeneza kiupya kimuujiza wake anavyojua. Anarusha mikono linakuwa vitu fulani, anarusha mikono hivi linakuwa gauni zuri tena. Akalivaa, akaelekea tena kwenye anga, kwenye kiti chake akatandisha tena vazi, yani akifanya hivi mkono hivi vazi linaenda huko, kwani inatanda dunia nzima. Nikamuuliza mama, samani, kwani pale ulikuwa umekuwa umefanyaje? Akaanza kuniambia ni watu ni wabaya sana, usijue kukaa na watu sana, ni wabaya. Vazi wangu alikuwa amelichoma. Hasa usiwahi kuokoka, bora ukaenda kwa Waislamu, ni dini iliyoko sahihi. Nikamwambia mimi hilo dini, nikamwambia mama hilo dini nini? Akawa mkali. Nikamwambia hamna mama, kweli nikirudi duniani nitarudi kwa Uislamu. Najua kabisa kwetu hakuna Muislamu hata moja, wala babu wala nani, wala shangazi. Nikamwambia haya mama, nitakuwa hivyo mama. Nikakubali tu nikarudi. Nikampa mahudhurio, akasema kwa hiyo mahudhurio ndio yako hivyo. Nataka urudi duniani tena. Kuna kanisa yako sehemu fulani. Nikaenda yale makanisa.
Nikadai mahudhurio, yani kanisa moja wa kunionyesha hata mahudhurio yani yalivyo yani. Wakaniambia Malkia, mahudhurio yako vibaya mno. Nikamwambia mimi nipeleke jibu gani? Wewe sipeleke jibu, mwambie sikumkuta mhusika. Nikamwambia hivyo hivyo. Nikafika kule. Usiku huo naenda kwenye sherehe. Nikafika kule kwa Malkia nikamwambia kanisa fulani sijamkuta mtu fulani. Akasema haya, nenda. Wakaniulizaje, je, utakuja kwenye sherehe? Nikamwambia sherehe ndio. Kuna watu wanaletwa huku kama zawadi. Watu wamefanikiwa sasa, wale wanaojiunga Freemason wameleta sadaka zao. Wanachukua kule nguo wameuza, mauzo yamekuwa vizuri. Wanaenda wanaleta sadaka zao kama shukrani. Nikamwambia Malkia nitakuja. Ila nikamwambia ila kulikuwa na sherehe fulani. Akasema hiyo sherehe imeahirishwa, ibidi uje hii. Kweli nikafika kule, yani hadi wengine kabisa unamjua huyu ni fulani, unamkuta huko kule. Kafika wakaleta vitu pale, wakakaa, wakaweka. Sherehe ikaanza saa 8 ndo mida yao. Wachawi wote wameshakusanyika, wameenda kule juu ya anga, wenye uwezo ila sio wote. Kuna ambao hawana uwezo, yani uwezo wao ni wa huku humu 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 tu mtaani. Lakini kuna yule mwenye uwezo anaenda hadi juu, anaenda kuzimuni, anaenda baharini, anaenda sehemu fulani. Yule na yeye ana uwezo mkubwa sana kuliko yule mwenye uwezo hapo hapo tu. Nikaambiwa hivyo. Sasa tukaletwa wote, wale wakubwa wakubwa wote tukakaa. Mimi kama malkia nikapewa heshima yangu, ila wengine wakapewa vigoda watu. Wakawekewa watu hapo, wakakalisha hapo. Wakakaa kwenye ile misukule, mimi nimekaa tu hivi. Nilivyokuwa nimekaa hivi, baadaye nikamwambia Malkia naondoka, akasema hapana, sherehe haijaanza. Malkia mimi na usingizi, akasema kwani ulikuja huku kulala? Hapana, hujaja kulala, kaa. Roho yangu ikawa imeniuma, nikalia tu pale, afu kulingana na umri wenyewe niliokuwa nao ulikuwa ni mdogo sana. Nikalia tu pale nikakaa, baadaye nikasubiri sherehe ianze. Ikaanza pale, wakatoa zawadi zao, wengine akatoa mamake mzazi, mwingine mtoto wake, mwingine kaka yake, ni kulingana na tofauti tofauti. Pale akasema wewe tunataka tumbadilishe, tunamtaka mwanao tumbadilishe awe jini. Yule ambao alileta sadaka yake ilikuwa sio nadhifu sana, ilikuwa haijanuna kuipenda. Na huku kashaua tayari. Yaani huku mamake kakake kashamaliza, hawakumpenda, alikuwa anaumwa. Unabidi utoe kitu kilicho kinono. Yaani utoe, yani kama ni mzima, yani haumwi hata chochote. Kaka yake alikuwa anaumwaga kichwa. Hawakumpenda yani. Walimla ila hawakumtaka. Akatoa mwanae, wakatoa sura, wakaleta kidude fulani, mimi ndo nikakileta. Kichupa fulani kimekaa kama bakuli, sio bakuli. Wakaweka maji, yule mtoto Malkia akamvuta hivi. Yaani alimvuta mkononi wake, akaanza kwanza kutuonyesha. Akamweka ndani ya bakuli, tunamtaka huyu hapa tumgeuze jini. Pande moja jini, pande moja mtu. Yule mkaka akakubali kwa sababu mwanae naye alikuwa amelala. Akakubali. Mwanae akakaa kwenye kitanda, yaani mpaka cha sema sijui mtoto kunukuta kwenye kimwili huko alishamuua ise. Kwa sababu aliparalyze. Upande mmoja akaparalyze, upande mwingine akawa hajaparalyze. Kwa hiyo akamfanya vile mambo yao, yule mtoto akawa anatumikia kule na yeye. Mimi kwanza nilikuwa sipafurahi kule kwa sababu kuna mateso. Kile ukifanya ni mateso. Nilikuwa sijapapenda, nikasema mama, nikamfuata mama nikia, mama, mimi nataka nitoke huko. Akasema hapana, mimi mwanangu siwezi kukuruhusu. Ni hivi nimesema hata kama ukienda. Kuna kwenda kwa walokole nikapewa sharti. Makanisa yetu tunayajua yeye, nikamwambia najua. Utaenda huko huko? Nikamwambia haya mama. Ndo mwisho wa siku mganga akaniruhusu nikaja nyumbani.
Mganga.
Mganga.
Ukaje wewe mwenyewe sasa original ukarudi.
Nikarudi original, sina ila yakiwa nikifanya kule makosa yakirudi huku duniani mwilini huku nipo mimi mwenyewe sasa na uwezo ila wa kuacha mwili nikaenda.
Mwili na uacha kabisa, nimelala kabisa. Lakini huku mateso yakazidi sasa, yani yanazidi na kwa sinakuwa nacharuka, naenda kanisani sasa. Sasa kanisani wanapachukia,
Wewe ulikuwa unaenda makanisa gani? Yale ya kwao au ulikiuka ukaenda makanisa mengine?
nilikiuka masharti, sikufuata masharti yao, nikaenda makanisa mengine. Kwani wananitupa makombola, yani wanatuma makombola nikasa yanazidi. Wakanibadilisha na sura na sauti kila kitu. Yote nikamwambia sawa, ila nilikumbuka nikakaa kwenye kikao nikawaita, na mimi nilikuwa na uwezo wa kuwaita. Nikamwambia Malkia nakuhitaji, na wahitaji wale wakubwa wote mje. Nikamwambia ipo siku mimi nitawaacha nyie. Akasema na wewe ipo siku tutakumaliza, siku kigeuka ukaongea lolote tutakumaliza. Nikasema haina haja ya kuongea na mimi kama mkali, niko mdogo wakati huo, lakini nilikuwa na uwezo wa kumjibu mtu mpaka akasema yeye. Wakasema mikosi tutakutana nao ni sawa. Nikamwambia yote ni sawa. Nikamwambia yani, nikamjibu Malkia wa anga vile. Nikapewa kombola jingine huku nikazidiwa sana. Mpaka hadi huruma, nikakaa kwa bibi. Mbuka baba naye ni wale wale, hata kama nikimwambia lolote atasema basi mwanangu yaishe yaishe, atapotezea. Sababu naye namjua kama yuko sehemu fulani, na babangu mwenyewe namjua.
Nani? Yeye yuko?
Kitengo fulani alifundishwa na yule mganga wa mwanzo.
Alifanyiwa dawa?
Yeye anaitwa Ndagulandia, naye ana uwezo wa kupita chini chini huko nini. Akasema hapana, tutamtumia huyo baba yako. Nikamwambia hapana. Nikamwomba Malkia samahani kwanza. Nimekusamea, alikuwa ni mwepesi sana kunisamea mimi tu, ila wengine alikuwa hana huo muda wa kumsamea, ni akitoa adhabu ni adhabu kwenda mbele. Mba Malkia nisamee, adhabu zimenitosha hapo. Siku nyingine usituite kiupumbavu. Nikaondoka. Ndo nikaambiwa hivi nije tena niue watoto niwapelekee. Nikaenda Seketule, nikakuta wamama wangapi wangapi hawajaokoka, nikabeba vitoto pale chuo. Yaani sio tena mimi sio mchawi, ila nilikuwa na uwezo wa kubeba. Nikavibeba nikaviwapelekea kama zawadi. Nimekaa siku, mama kasemaje, mwanangu na shida na wewe uje. Wakati nikinyeshewa na mvua natoa harufu kweli.
Ukinyeshewa na mvua wewe.
Nikinyeshewa na mvua ni kama kitu kimeoza, natoa harufu kweli. Nikaja Mwanza nywele zilikuwa zipo, yani nywele ni za kuhesabu nyekundu. Nikasema mama ya hajui kama na mimi niko kule, ajua hilo. Kama mimi na uwezo wa kijini, alikuwa hajui. Kila nikigeuka masharti huko napigwa. Mama kasemaje, nilikuwa na shuka jeusi. Ndio ilikuwa kama antena yangu kwa wale, yani kwa wachawi.
Hiyo shuka ulikuwa nayo wewe.
Nilikuwa nayo mimi. Mama akasema hii shuka nataka nikununulie shuka nyingine, sio nzuri, ni nyeusi kwanza. Mama akachoma ile shuka. Ile kuchoma mama hakujua kama ni ugomvi. Mimi nikakaa kimya, nikakubali. Hakujua kama huko kuzimu atakuwa na ugomvi, wakapigana huko kuzimu, anachoma. Wanapigana, mimi leo kabisa yani natamani nikaichukue, ila mama si nimo ndani nimefungiwa. Mama akaichoma, mimi nikakaa ndani. Nimwambia mama nifungie nje nilale. Yaani natamani kwenye ulimwengu wa roho niende nikaishike ule jina, na niambia nyamaza, pole pole. Bado kwanza una vitu vingi, una pete, una nini, pole pole. Nikabembelezwa na ule jina, akasema mama ila muoni, mimi ndo namuona. Nikafika mama kachoma. Sikukani, nilishikwa hasira, nikaacha pale kiwiliwili, nikamuita yule Fatuma kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuja. Muita tena Fatuma njoo, nikatoka nikamaliza wiki sipo hata nyumbani pale. Kaza matukio baadhi akawa anafanya Fatuma sio mazuri. Sipo mwenye mwili. Nikaondoka nikaenda baharini. Nikakaa kule kule kwenye kiti cha kimalikia, nimekaa. Baadaye nikarudi tena. Yaani hapo sasa niko ruksa, yani na uwezo wa kwenda, nikawa narudi. Nikarudi tena. Baadaye tena nikamwambia ni wakinikorofisha, naambia mimi kwanza sio wa kwenu, mimi narudi kwetu. Mimi sio wa kwenu. Wanakufundisha usipende watu, cha kwanza. Uwe mbali sana na watu wa kawaida. Na kweli mimi hata kama ukinitazama sikaagi sana na watu. Naona kwanza ni kero na keleka. Nakaa mwenyewe mwenyewe. Ndio mazingira nilikuwa tunajengewa kule sasa.
Kutolewa kule mpaka upate mchungaji mzuri ana uwezo wa kutoa kule kuzimuni. Nimekaa nikaja Mwanza, nimeteseka Mwanza, nimeenda ni wapi? Wanajua kabisa kama naweza kutumia dawa hii nikapona. Yule mtu anaonisaidia cha kwanza, yule jina anakuja ananiambia, siku hizi Malkia hauji kule kwenye mpango. Amesema hivi, huyo mtu anakusaidia wewe wanakupaka tope fulani fulani. Kasema sawa. Utashangaa mtu anaibua kwamba wewe ni mchawi, wewe sijui ni nini, yote maisha. Au yule mtu wanawatumia wafilimasoni, wanaenda mtu anagonga. Sababu mimi nilikuwa sina kiapo nao, sikuwahi kuwapa hata kwenye Biblia. Wanaapaga kwenye hizi Biblia hizi tunazozisoma sisi wa Kristo.